Na kikosi takriban wachezaji 25 kwa maana ya kwamba tumewaacha Dar es Salaam wachezaji wawili, Mzamiri pamoja na Miraji Athumani ambao wanaendelea na matibabu baada ya kupata injury katika dabi yetu dhidi ya Young Africans.
Of course, everyone knows that we had a negative result 2 days ago. We traveled yesterday in bus, so the focus is on mental recovery. So they feel good again, they feel confident again. So we put a lot of time in talking one by one, individual, sometimes with two, sometimes with three. We try to install confidence in front of the or on the pitch by playing. That's our preparation. Of course, everyone sleeps in another bed, in another hotel. So it's also the sleep comfort changes. So we try to put everyone in as much as comfort as we can.
Nimekuja kuiangalia mazoezi ya timu yangu kwa sababu kama alivyosema msemaji wetu wiki kadhaa zilizopita, hakuna timu duniani yoyote ambayo itashinda milele. Kwa hiyo mimi jambo la kuwaasa mashabiki na wapenzi wa Simba ni kwamba inapofeli tufeli nayo pamoja, inaposhinda tufurahi pamoja. Kwa hiyo nawaasa mashabiki wote waliopo mkoa wa Morogoro kwenye viunga vyote, matawi yote, waweze kuhudhuria kesho kuisapoti timu yao, kwa sababu kama inavyofahamika kwamba shabiki ndio ni mchezaji wa 12. Tunapokuwepo uwanjani, tunapojaza uwanja kutoa hamasa, hiyo inatia nguvu na morali kwa wachezaji. Kwa ujumla nilivyoangalia mazoezi, ukiangalia wachezaji wanaonekana wana hali ya kupambana kwa ajili ya timu yao.
Tuko nyumbani kwa sapoti vijana wetu Mtibwa Sugar, na tuambie tu Simba Sport Club kwamba hapa lazima wakae.